Bana, mambo vipi? Najua mko poa zaidi. Bana, tuko hapa kuzungumza pia na washindi. Tuko na Miss SUA 2023 anaitwa Graciana, lakini pia tuko na Gladi, yeye kutoka chuo kikuu cha Jordan, yeye ni mshindi wa Miss Jordan 2023. Lakini pia tuko na Halima Thomas, yeye ni mshindi ambaye anashikilia mataji mawili na atazungumza naye, yani ni Miss Jordan 2022, Miss Agriculture 2022. Tuko hapa Mtoni Bar kuzungumza na warembo. Of course hii ni hafla ambayo wameandaa kwa ajili ya kuweza kuwapongeza. How do you feel to be here?
Nafurahi sana.
Okay.
Nafurahi kwa hapa.
Unajisikiaje pale ambapo unaona unafanya kitu alafu watu wanathamini kile ambacho unachokifanya?
Najisikia vizuri na nafeel kusapotiwa.
Okay. Sawa, mtu ambaye anakutazama pia kupitia Rans TV anatamani pia kukufahamu wewe ni nani, ukijitambulisha kwa majina yako, lakini pia tuambie kwa ufupi sana career yako ulianza lini na mpaka sasa hivi mafanikio yakoje?
Kwa majina naitwa Graciana Nisus, ni Miss SUA mwaka 2023. Career yangu nilianza nilipofika mwaka wa kwanza, nilishiriki mashindano ya Mr. Gresa na nikaibuka kuwa mshindi, na baadaye nikawiwa kushiriki katika Miss SUA. Na bahati nzuri nikashiriki, nikafanikiwa kuwa mshindi pia.
Okay. Plani yako kwa mwaka 2023 baada ya kuwa mshindi?
Kuendeleza kukuza kipaji changu kwa kushiriki mashindano mengine makubwa.
Okay. Chochote pia kwa watoto wa kike ambao of course wana ndoto za kuwa kama wewe?
Wawe wanajiamini kwamba wanaweza kwa kile kipaji walichonacho ndani mwao.
Alright. Sawa. Hongera sana kwa kuwa mshindi 2023. Mtu ambaye anakutazama pia kupitia Lance TV akujue.
Naitwa Gladness Dinda, Miss Jordan 2023.
Okay. Unajisikiaje kuwa hapa, kualikwa, kupongezwa? Ni kitu ambacho maybe ulishawahi kutegemea?
Hapana, na najisikia vizuri sana, tumepokelewa vizuri, kwa kweli nina furaha.
Okay. Kitu gani ambacho unaambia watoto wa kike ambao wana ndoto pia ya kuwa kama wewe, lakini sasa hivi kumekuwa na ukatili mwingi zaidi ambao watoto wa kike wamekuwa wakifanyiwa? Ukiwa ni mrembo ambao tayari una nafasi, nini ambacho unaambia wazazi hasa kuweza kukemea hiki kitu ambacho kimekuwa kikifanyika?
Wazazi wajitahidi kukemea hivi vitendo kwa sababu sio vizuri hasa katika jamii zetu. Pia wazidi kuhamasisha watoto wao waamini kwa kile walichonacho, kwa sababu Mungu ameweka vipaji ndani yetu kwa malengo fulani. Kwa hiyo ni vyema mzazi akapambana pamoja na mwanae ili aweze kufika mahali anapohitaji.
Okay. Hatua gani kubwa ambayo unaiwishi kuipata yani katika career yako?
Natamani siku moja Gladness Dinda atangazwe kuwa Miss Tanzania.
Okay. Are you sure?
I'm sure.
Utakuwa?
Nitakuwa.
Chochote pia kwa fans wako?
Nawapenda sana.
Okay.
Na wazidi kunisapoti.
Oh yeah. Halima. Mama pesa nyingi vitu. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Umekuwa na mwaka mzuri sana kwenye mashindano ambayo umekuwa ukiyafanya. Siri ni nini?
Siri ni kujiamini kwenye kila kitu anachokifanya na kupenda kile anachokifanya.
Okay. Na mategemeo yako sasa kwenye kila ambacho of course sisi tunawish kumuona Halima ambaye this time umekuwa ukiinspire vijana wengine.
Yeah. Kitu ambacho natarajia kukifanya kupitia mashindano yangu ni kufika mbali zaidi hapa. Yaani hapa ni robo ya mafanikio ambayo nimefikia. Nahitaji na natamani kufika mbali sana zaidi hapa nilipo sasa hivi.
Okay. Leo ni hafla ya kupongezwa. How do you feel?
Nasikia amani fulani sababu hichi kitu sijawahi kukitegemea.
Okay.
Kuwepo hapa leo kupongezwa kama mamisa ambao tuishie kushinda mataji ambayo tuishie kushinda, ni najisikia furaha sana.
Okay. Sawa, tuko na Manager Godi. Yeye ameamua kufanya jambo kwa ajili ya warembo. Kwa hiyo warembo watakunywa, watakula, wataenjoy. Brother, of course kuna watu ambao wapo nyumbani wanawatazama kama role model, lakini umeamua kuchukua thamani yao na kuweza kuwapongeza. Nini ambacho kilikuia kikakusukuma zaidi?
Kwanza kabisa nawapongeza wadogo zangu kwa kujitahidi, Miss SUA pamoja na Miss Jordan pamoja na mamisi wengine pia wa mwaka 2022 ambao wameweza kufika hapa kuwakilisha. Nawapongeza sana na nawasapoti, naomba wajitahidi wakuze vipaji vyao na pia wasome kwa bidii, wafanye vizuri. Kikubwa ambacho mimi kimeniwia ni kwamba ni kuwapongeza wadogo zangu. Mtu anapokuwa anafanya vizuri, anajitahidi, sisi kazi yetu ni kumpongeza na kumtia moyo. Ndivyo inavyotakiwa na ndivyo tunavyofanya siku zote.
Sawa, inawezekana pia kuna mtu ambaye yuko nje ya mkoa wa Morogoro anajiuliza huu mwamba ni nani?
Mimi naitwa Godi, ni mwakilishi wa kampuni ya bia ya Tanzania Breweries Limited kwenye upande wa Morogoro mjini.
Okay.
Kwa hiyo ukifika Morogoro mjini, mwakilishi wa kampuni ya bia ya TBL ni mimi hapa Godi. Nawapenda sana.
Sawa, swali langu la mwisho.
Mmejipangaje kama TBL kuweza kusupport hivi vipaji?
Naweza nikasema kwamba vipaji tumeviona na tumevipokea, na kama watakuwa wanahitaji support yangu basi watawasiliana na mimi and then maelekezo mengine yatafuata.
Okay.
Ndio kitu ambacho naweza kuahidi sasa hivi.
Mimi naitwa Ima the Best, cha msingi. Endelea pia kutufuatia kupitia RANCI TV kwa ajili ya updates zaidi.